Hali ya kumalizia malizia kapu hili la elimu na kuregesha Mombasa, ambapo mwanahabari Kevin Mutai anaendelea kuchukua maoni na hisia, pia sherehe za wanafunzi, wazazi na hata walimu wa shule mbalimbali kutoka ukanda wa Pwani. Kevin Mutai.
Naam, shukran sana mwenzangu Lofty. Kwa hakika tumefika katika shule ya Light Academy, shule ya sekondari ya Light Academy hapa eneo la Nyali, kaunti hii ya Mombasa, na hivi sasa naona kwamba walimu wanaendelea kumiminika hapa ili kuweza kusherehekea matokeo ambayo watahiniwa waliweza kupata. Shule hii ilikuwa na watahiniwa 74, na nikiangalia hapa alama kuna watatu ambao walipata alama ya A kavu, kuna wengine 23 ambao walipata alama ya A kuondoa. Wale walipata B plus ama ala B kuongeza ni 23 pia. Kuna B plain B kavu 15, B minus 9, C plus hakuna hata moja ilipata C plus, C plain ni moja, na hapa kuanzia mwanafunzi wa mwisho kabisa hapa ambaye alipata alama ya chini ni C plain ambaye ni mmoja pekee yake. Wale wengine wote waliweza kupata alama za kupendeza. Na hapa ni mwalimu katika shule hii ambaye anajiita academic master, pengine tu ajitambulishe kwa majina, waitwa nani na tufahamishe. Naona mko na alama za kupendeza, grade za kupendeza hapa. Tueleze nini hasa mlifanya ili wanafunzi wenu kupata ama watahiniwa wenu waweze kupata alama hizi.
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hakika kile ambacho tulifanya ni kwamba tuliwaelekeza wanafunzi wetu. Tunaamini ya kwamba fanaka yote lazima tutie bidii. Kwa hivyo tulikuwa tukiwaelekeza darasani na hata katika vipindi vya ushauri nasaha, ambapo walitusikiza na tukaomba Mungu na Mungu akatimiza. Kwa hivyo matokeo haya, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametutendea, na wanafunzi wetu pia walitia bidii, akawa watiifu, wanatusikiza ili kwamba wakafanya vizuri sana katika mtihani huu. Asante sana.
Je, pengine ukilinganisha matokeo ya mwaka huu na mwaka uliopita, iko vipi tofauti?
Naam, mwaka huu wameendeleza, manake mwaka jana walipata 8.73 na mwaka huu wamepata 9.89. Kwa hivyo wameendeleza na alama 1.22, ambapo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni somo gani ambalo waliweza kufanya bora zaidi?
Bora zaidi walifanya katika somo la fizikia, ambapo karibu wanafunzi wote walipata alama ya A. Naam.
Ni gani somo gani ambayo pengine waliweza kuanguka kiasi ama kudidimia?
Kidogo walipigwa chenga na hisabati kidogo, lakini hao mengine walifanya vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mean grade kwa jumla ni ngapi?
Mid grade saizi tuko na 9.89. Ndio.
Shule nzima ina wanafunzi wangapi?
Shule nzima wanafunzi 374. Naam.
Na je, pengine kama mwalimu, kuna mambo kadhaa ambayo pia yaliweza kutangazwa leo na Waziri Ezekiel Machogu alipokuwa akitoa matokeo haya. Je, ni nini hasa kiliweza kukuguza na ile speech yake?
Naam, naona waziri anafanya vizuri sana, manake anagusia masuala ya shule moja kwa moja. Wanaandaa walimu pamoja na rasilimali ambazo shule zinafaa kuwa nazo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa juhudi nzuri kusaidia shule nchini Kenya. Naam.
Na je, pengine kuendelea mbele kuna mfumo mpya wa elimu CBC, na mnapokea huenda mkapokea wanafunzi wengi ambao wametoka grade ya 6. Mmejipanga kama shule, mna vifaa vyote vya kuweza kufanikisha mtaala huo?
Bila shaka, bila shaka tulijiandaa mapema sana. Madarasa yapo, walimu wapo, kila kitu kipo. Kwa hivyo shule yetu ni kati ya wale ambao waliandaa mapema sana mambo ya CBC, na hata mwaka jana waziri alikuja hapa akasema kweli tumefanya mpango mzuri.
Mwisho kabisa, una jumbe gani pengine kwa wale wanafunzi wako ambao wanakutazama na pengine watakuwa watahiniwa sasa mwaka huu wa 2023?
Naam, ningependa kuambia kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele ya Mwenyezi Mungu, almradi tu tie bidii katika kile ambacho ufanyacho. Mungu ako pamoja na wewe na bila shaka utafanikiwa. Naam.
Na pengine kama sijakuachilia, kuna swala ambalo nimekumbuka, ni wanafunzi, kuna wanafunzi wa kike na wa kiume shule, sio? Ni wagani ambao wali nawiri zaidi, walipata alama za wastani?
Nafikiri kote kuwili walitia fora, wasichana walifanya vizuri, wavulana pia wakafanya vizuri.
Kwa hivyo hapa jinsia si hoja, hoja ni kwamba kila mwanafunzi tunamhudumia kama vile mwanafunzi yule mwenzake na atafanya vizuri.
Asante sana. Naam, Lofty, kwa sasa ni hayo tu kutoka hapa Light Academy. Tuwazunguka kuanda shule zingine na kwa hakika tuweza kukupasha mengi kutokana na matokeo haya ya KCSE, sio tu hapa Mombasa bali pia niko na wenzangu kutoka ukanda wote huu wa Pwani, kaunti zote sita, na tutakufahamisha mengi hasa kuhusiana na matokeo ya mwaka huu ya KCSE. Kwako Lofty.